Bwana Yesu asifiwe, mwana wa Mungu, mahali popote ulipo, unaendelea kunifuatilia na unaendelea pia kunitazama. Langu jina Benjaminmahega. Namtukuza Mungu kwa nafasi na kibali tena ambacho ameweza kunipatia katika siku hii ya leo. Sio kwa akili zangu wala si kwa ufahamu wangu, bali ni kwa neema na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Basi kama kawaida yetu, bado tuna somo ambalo tupo nalo, tunaendelea kujifunza somo ambalo linasema ya kwamba namna ya kulinda moyo wako. Nilikwambia kuna vipengele 8 ambavyo inatakiwa uvizingatie ili moyo wako uwe salama. Moyo wako unahitaji ulinzi. Sasa utawezaje kulinda huo moyo wako? Sasa nimeweza kukuletea ulinzi ambao inatakiwa uulinde moyo wako ili moyo wako uwe salama. Biblia inasema katika somo letu mstari mkuu kabisa ni kitabu cha Methali ile sura yake ya 4 na ule mstari wake wa 23. Linda sana moyo wako kuliko vitu vyote ulindavyo, maana huko ndiko zitokako chemichemi za uzima. Sasa utawezaje kulinda huu moyo ili chemichemi hizo za uzima ziendelee kutoka, hizo chemichemi za uzima zisije zikakata, bali kila kunapoitwa leo ziendelee kutoka. Nikakwambia kuna watu wengi sana leo hii mioyo yao haitoi chemichemi ya uzima, bali inatoa chemichemi ya kuzimu. Yaani mioyo yao tayari haina tena neema ya Mungu ndani ya mioyo yao, bali wamejaza vitu vingine kabisa. Na hao ni kwa nini wamejaza vitu vingine? Ni kwa sababu moyo hawakuwekea ulinzi, ambao ulinzi ungeulinda moyo ili moyo uendelee kutoa chemichemi za uzima. Sasa kwa msaada sana Mwenyezi Mungu ameweza kutupa hili somo, namna ya kuweza kulinda nini moyo wako, namna ya kulinda moyo wako. Nikakwambia kuna walinzi 8 ambao wanahitajika ndani ya moyo wako, na hawa walinzi watakusaidia sana wewe ili moyo wako uwe salama. Nikakwambia zingatia sana kipengele namba 1 hadi kipengele namba 8. Hebu chukua muda wako mzuri wa kuweza kufuatilia vipengele hivi na imani vitakusaidia sana. Leo tunaingia kipengele namba 5 ambacho kinasema ya kwamba kwanza tuliweza kuangalia kipengele namba 1, namba 2, namba 3 na namba 4. Leo tunaingia sasa kipengele cha 5. Sasa kwa wewe ambaye labda ndo umepata neema ya kunifuatilia kupitia kipengele hiki namba 5, kwa ushauri wangu mzuri kabisa, hili somo halifutwi huku mtandaoni. Sasa unaweza kuanzia kipengele namba 1 ili kujifunza upate maana halisia na walinzi ambao wanahitajika ndani ya moyo wako. Moyo unahitaji ulinzi, moyo unahitaji kitu cha kuweza kulinda moyo ili moyo uwe salama. Sasa mimi nimekuletea walinzi 8 ambao hao walinzi watakusaidia sana wewe ili moyo wako uendelee kumpendeza Mungu, moyo wako uendelee kumsifu Mungu, moyo wako uendelee kutoa chemichemi za uzima. Sasa leo kipengele chetu namba 5, kipengele namba 5 kinasema ili ulinde moyo wako, hakikisha unalizika na ulicho nacho. Ili ulinde moyo wako, hakikisha unalizika na hicho ulicho nacho. Moyo huu umekuwa una matamanio kila unapopita sehemu, unatamani kufanya, unatamani kupata kitu fulani, na wakati hauna uwezo wa kukipata kile kitu kwa muda huo ambao upo nao. Sasa moyo unakuwa una matamanio kwa sababu hauna ulinzi wa kuweza kudhibiti huo moyo usiwe na matamanio. Sasa tunarudi kwenye kipengele namba 1. Sasa nataka nikufundisha hapa kitu kwamba tunarudi kwenye kipengele namba 1 ili huu moyo, na ndio maana nilikwambia hiki ndo kitu ambacho kitakusaidia sana pamoja na hivi vipengele vyote kuanzia kipengele cha 2 hadi cha 8. Hiki kipengele cha kwanza ndo kiongozi mkuu ambaye atakusaidia. Hata hivi vipengele vingine vitakuwa vinaonywa na kipengele namba 1. Nilikwambia kipengele namba 1, ili moyo wako uwe salama, hakikisha neno la Mungu linakaa kwa wingi ndani yako. Sasa neno la Mungu ni upanga ambao inaweza ikawa unaenda tofauti na makusudi ya Mungu. Kama neno limejaa ndani ya moyo wako, linakuwa linakuonya. Sasa tukirudi katika kipengele Hiki namba 5, tunaambiwa ya kwamba ili uulinde moyo wako hakikisha unalizika na ulicho nacho. Sasa unaweza ukawa unapita sehemu au umeona kitu fulani unatamani. Sasa kama neno halipo, unajikuta wakati mwingine unaingia kwenye madhara kwa sababu ya kutamani kitu ambacho sio cha kwako, au wakati mwingine yani unakuwa ni mtu ambaye unatamani kufanya kitu fulani lakini hauna uwezo. Na ndio maana leo watu wengi sana wanaingia kwenye madili ya kufanya kitu fulani ambacho yani hicho kitu angeamua kukitafuta kwa muda huo asingekipata. Sasa anaamua kwenye kuingia kwenye dili fulani, yawezekana labda ujambazi, yawezekana labda hata kupewa fedha, akafanya kitu ambacho ni tofauti na makusudi ya Mungu. Kwa sababu gani? Anaenda kufanya kwa sababu moyo wake hauna ulinzi wa kuweza kuzuia kwamba usiende kufanya kitu hicho. Sasa kuna wakati unaweza ukatamani kuwa na vitu vingi sana, moyo wako yani unakuwa hauliziki na kile ulichonacho. Unatamani kuwa na vitu vingi sana, lakini unajikuta hivyo vitu unavyo kweli ni vingi, lakini hivyo vitu je, una faida gani navyo? Wakati mwingine hivyo vitu pia vitakusababisha wewe kuingia kwenye matatizo, kwa sababu moyo hauliziki. Moyo unatamani kila kitu moyo upate, moyo unatamani hiki kiwe nacho, moyo unatamani hiki kiwe nacho. Sasa ili pamoja na hayo yote yasikupate, hakikisha ya kwamba unalizika na ulicho nacho. Sasa kuna wakati unaweza ukajikuta unadondoka kwa sababu ya kutokulizika na kile ulicho nacho. Na watu wengi sana kweli wamedondoka makanisani, kwenye makanisa ya leo. Kwa sababu gani wamedondoka? Wamedondoka kwa sababu wanakuwa na tamaa ya kutamani kitu ambacho yani sio cha kwake, na wakati mwingine anatamani maisha ya mtu fulani, anatamani kitu cha mtu fulani, wakati yeye hana uwezo kwa huo muda wa kukipata kile kitu. Sasa anatamani kuingia kwenye madili, kama nilivyosema hapo mwanzoni, anatamani kuingia kwenye madili ili apate hicho kitu kwa uharaka, alingane naye. Je, wewe unatamani, mtakatifu wa leo, wewe unatamani kuwa na hicho kitu kwa huo muda? Je, Mungu amekuruhusu kuwa nacho? Unajua kila kitu ambacho inatakiwa uwe nacho, kuna wakati hivyo vitu vinahitajika kwanza Mungu atoe ruhusa ya kuwa na hicho kitu. Sasa watu wengi tunafanya bila ruhusa ya Mungu. Sasa leo ngoja nikupe mfano mmoja. Mchungaji wangu hana gari, lakini katika pamoja na kuombea watu, watu wamekuwa wakati mwingine wanasema chukua lile pale gari, nimetoa kama sadaka. Yeye anamsikiliza Mungu. Je, Mungu ameniruhusu nichukue hili gari? Kumbe Mungu hajamruhusu. Sasa ukikuta mtu ambaye anakuwa na matamanio ya kupata kitu fulani, sasa unaingia sehemu labda unaomba, umemaliza kumwombea mtu amepona kweli, miaka kadhaa alikuwa atembei, alikuwa hajiwezi, amepona. Alafu yule mtu anaamua kukupa gari, zawadi ya gari, wewe unatamani, una matamanio ya kumiliki gari. Mfano kuna siku aliwahi kuzungumza kwamba anapenda gari fulani, akaenda, nampenda sana, ni mchungaji wangu, najua hata ananifuatilia, yani najua ni kitu ambacho pia nimejifunza kutoka kwake kwamba ni lazima nihakikishe nalizika na kile ambacho niko nacho kupitia yeye. Acha nikupe mfano huu. Akaenda sehemu kumwombea mtu, baada ya kuomba yule mtu akapona. Alikuwa na gari yule mtu, gari ambalo mchungaji anatamani kwenye maisha yake awe nalo. Sasa baada ya kupona yule mtu akamwambia kuna gari lile pale halina mtu wa kuendesha, mimi naamua kukupa kama zawadi, chukua hii hapa zawadi. Sikiliza mwana wa Mungu, alimsikiliza Mungu. Je, amemruhusu kuchukua hilo gari? Kama Mungu hajakuruhusu usichukue hilo gari. Yaani usiuruhusu moyo wako utamani, hili ndo gari ambalo nalitamani sana kwenye maisha yangu, Mungu ameshusha neema. Mungu alikwambia ulichukue. Sasa yeye hakulichukua.
Na amekuwa akikutana sana na hizo baraka za kusema hichi hapa nakupa kama sadaka, lakini tunamsikiliza Mungu. Sasa watu wengi sana waleo wakati mwingine wanajikuta wanaingia kwenye majanga kwa sababu ya kutamani kitu, hawajataka kuridhika na maisha walionayo. Hatusemi kwamba uridhike na umasikini, tunataka uridhike na vitu ambavyo unavimiliki. Yaani tuseme mfano kama wewe hauna gari, umekutana na gari, mtu anakupa zawadi, unalitamani bila kumsikiliza Mungu. Hiyo ni njia ambayo wakati mwingine inaweza kukupeleka sehemu mbaya sana, kwa sababu moyo wako umeweza kuruhusu kufanya kitu ambacho Mungu hajawahi kukusikiliza. Sasa ili moyo wako uwe salama, naomba unisikilize kwa umakini sana, afu nitakuandikia mistari hapo ambayo inaweza ikatufundisha vizuri kabisa. Nitakuandikia tu mistari, baadhi ya Biblia pia tutasoma ili tuweze kujifunza wote kwa pamoja. Sasa ili moyo wako uwe salama, ni lazima hakikisha ya kwamba unaridhika na kile ulicho nacho. Matamanio ya moyo wakati mwingine yanatupeleka sehemu mbaya, kwa sababu tunatamani kufanya kitu ambacho sio sahihi. Kwenye amri 10 za Mungu kuna amri inasema usitamani kitu cha jirani yako. Sasa wakati mwingine unajikuta unatamani, kumbe kule kutamani tayari umeingia kwenye nini? Umeingia kwenye dimbwi la dhambi, umeingia kwenye sehemu ambayo ni mbaya. Mfano kama Biblia inaposema ya kwamba amtazamaye mwanamke kwa kumtamani tayari ameshazini, yaani tayari yule ameshafanya dhambi. Sasa na wewe kama unaitamani ile, unakuwa na moyo wa kutamani tamani vitu ambavyo sio vya kwako, tayari unaingia kwenye dimbwi ambalo kuchomoka kwake ni ngumu. Moyo wako unaruhusu kuingia kwenye dimbwi, kwenye shimo. Wakati mwingine sasa yale matamanio au mawazo ya moyo yanakupeleka kwenda kufanya kitendo kibaya, yanakupeleka kwenda kufanya ujambazi, yanakupeleka kwenda kuiba, yanakupeleka kwenda kuvamia, yanakupeleka kwenda kufanya kitu kiovu ili ukimiliki hicho kitu. Biblia inatuambia ni heri kuwa na kitu kidogo kuliko kuwa na kitu kidogo na ukawa na haki kuliko kuwa na vitu vingi alafu ukawa hauna haki. Yaani vitu vingi hivi wakati mwingine tunavitafuta tu, lakini tunaangalia na njia ambazo tunazitafuta hivi vitu, tunapitia njia gani? Sasa watu wengi sana leo tunajikuta hata wakati mwingine Mungu hatutumii, Roho Mtakatifu hayupo ndani yetu, kwa sababu ya moyo wetu unakuwa na matamanio, hauliziki na kile ambacho upo nacho. Sasa twende tukaangalie kitabu. Ile somo lina vitabu vingi, lakini tutaangalia vichache ambavyo tutasoma vichache, alafu baadaye vingine vyote nitakuorodheshea hapo ili wote tuweze kujifunza. Katika kitabu cha Timotheo, acha tuangalie Timotheo, lakini tutaangalia na vitabu vingine kama kimoja hapa. Kitabu cha Timotheo wa kwanza 6:6. Kitabu cha Timotheo wa kwanza 6:6. Timotheo wa kwanza 6:6, Biblia inasema walakini utauwa pamoja na kulizika ni faida kubwa. Lakini utauwa pamoja na kulizika ni faida kubwa. Sasa acha tena tuangalie kitabu kingine. Katika kitabu cha Mithali ile sura yake ya 15:16. Mithali 15:16. Mithali 15:16. Mithali 15 na ule mstari wake wa 17, Biblia inasema kwa kuwa na mali chache pamoja na kumcha Bwana ni bora kuliko mali nyingi pamoja na taabu. Yaani kuwa na mali chache pamoja na kumcha Bwana ni bora sana kuliko kuwa na mali nyingi na ukaishi katika maisha ya taabu sana. Sasa moyo unakuwa na matamanio ya kuwa na vitu vingi, alafu tunaishi maisha ya shida, tunaishi maisha ya mateso, tunaishi maisha ya taabu kwa sababu ya njia ambazo tulitumia kuvitafuta hivi vitu havikuwa sahihi. Sasa Biblia inatueleza ni afadhali kuwa na mali chache na ukaendelea kumcha Bwana, ni bora kuliko kuwa na mali nyingi na ukaishi maisha ya tabu sana. Na leo kuna matajiri wengi sana. Yaani kuna matajiri wengi sana ambao ukikutana nao barabarani unasema maisha yake yako vizuri, lakini nyuma ya mali zake unajikuta huyo mtu halali ndani, unajikuta huyo mtu analala sehemu, yani wakati mwingine watu analala makaburini kwa sababu ya kulinda utajiri wao. Sasa Biblia inatuambia ya kwamba kuwa na mali chache pamoja na kumcha Bwana ni bora kuliko mali nyingi pamoja na taabu. Yaani kuwa na mali chache ni afadhali kuliko kuwa na mali nyingi alafu ukaishi katika maisha ya taabu. Sasa mwana wa Mungu, moyo huu inabidi tuwekee ulinzi, usiwe na matamanio. Huu moyo lazima ulizike na kile ulicho nacho. Ukisoma tena kitabu cha Methali ile sura hii ya 16 na ule mstari wake wa 8, Biblia inasema afadhali mali kidogo pamoja na haki kuliko mapato mengi pamoja na uzalimu. Pamoja na uzalimu. Bado Biblia inatueleza ni afadhali kuwa na mali chache. Mali chache yani ambazo umezitafuta kwa njia ambayo ipo halali. Usione kila mtu ana mali nyingi ukafikiri yule mtu ametafuta hizo mali amezipata kwa njia rahisi. Kuna njia za mikatokato. Sasa mwana wa Mungu, umoyo unahitaji ulinzi. Ulinzi ni kuridhika na kile ulicho nacho. Lazima ulizike na hicho ambacho Mungu amekupa. Endelea kumlilia Mungu, endelea kumwomba Mungu, endelea kujinyenyekeza kwa Mungu. Mungu atafungua milango kuliko kuendekeza jinsi moyo unavyokuwa na matamanio ya kufanya kitu fulani. Wewe unatamani uwe nacho kupitia moyo au kupitia mwili, unakuwa na matamanio ya kufanya kitu fulani bila kumsikiliza Mungu. Sasa kuna wakati unajikuta unaingia sehemu ambayo haikuwa sahihi kabisa kwa sababu ya mali nyingi, ya mapato mengi. Bora kuwa na mapato machache lakini bado naendelea kumwabudu Mungu. Biblia inasema kuwa na mali chache pamoja na kumcha Mungu ni afadhali, ni bora kuliko kuwa na mali nyingi na ukaishi maisha ya tabu. Kwa hiyo mwana wa Mungu, kupitia hiki namna ya kulinda moyo wako, hakikisha ya kwamba unalizika na kile ulicho nacho, moyo wako utakuwa salama sana sana sana. Leo tutaishia hapa katika sehemu yetu ya 5, lakini pia tutakuja tuendelee na kipengele namba 6, tutaingia kipengele namba 7, tutaelekea sasa kumaliza kipengele namba 8. Alafu tena tunangoja Mungu anatupa somo gani ambalo tutaendelea nalo. Leo tunaishia hapo ya kwamba ili ulinde moyo wako, hakikisha unalizika na ulicho nacho. Mwana wa Mungu, lizika na hicho ulicho nacho. Lizika na hicho ulicho nacho. Endelea kumwomba Mungu akuongezee, lakini usitumie njia ya mkato kwa sababu ya matamanio ya moyo wako. Langu jina Benjaminmahega. Basi tuendelee kufuatilia somo letu bado linaendelea mpaka tumalize kipengele namba 8. Mungu akubariki sana sana sana. Amen.